Hata wachungaji wangapi walileta wapi? Amua mwenyewe, amua mwenyewe. Mimi ni mchungaji, lakini pia nina neema, pia ni askofu. Wangapi walileta watu wawili kwa mwaka? Mpango huu unamtaka mtu kwa mwaka alete mtu mmoja kwa Yesu. Jitafakari wewe, umeleta wangapi mpaka mwezi wa 10 huu? Jitafakari basi. Lakini pengine utasema sijaleta. Umepanda mbegu kiasi gani ili sisi tukusaidie kuvuna? Kama hujavuna basi umepanda. How many people go out and till the land na kupanda mbegu? How many? Zungumza na wewe. Wainjilisti useme mimi nahubiri injili. Acha. Ile injili ni huduma ya kuteuliwa, ya kupangwa. Nataka wewe kama Mkristo, niangalieni, nataka wewe kama nani? Mimi mchungaji siwezi kama nimeitisha mikutano mingi na nimefungua makanisa. Mimi kama mimi naifanyaje kazi ya Mungu? Wewe kama wewe. Wanatembea huku na kule, lakini neno la ushuhuda hawana. Lakini tukianza iende mbele injili yo, iende mbele, iende mbele injili ya Yesu, wote wataimba. Kweli si kweli? Nauliza kongamano, kweli si kweli? Injili inaenda mbele wapi wa ushuhudi? Haiendi mbele kwa kuimba pambio, haiendi mbele kwa kukaa na kuomba bila kutoka. Sema amen. Wewe kama Mkristo ni mmoja wa mashahidi wa Yesu, na uonyeshe kazini, uonyeshe kwenye biashara. Unapata kundi, wewe ni mamalishe huko mahali, wanakuja toka asubuhi mpaka jioni, unarudi mpaka mdomo unanuka kwa sababu hujashuhudia, unadai pesa tu. Sikiliza, watu hawataishi kwa mkate tu. Mwanadamu hutaishi kwa mkate tu. Kama unaishi kwa mkate, tunakuambia hatari. Narudia, hiyo ni hatari. Nasema ni hatari. Jichunguze, ubadilike. Wewe kama Mkristo ni mtumishi wa Bwana. Kuleta watu kwa Yesu ni wito, sema amen, ambao Bwana Yesu aliwapa. Kuna mama hapa anasema huyu amalize tusikilize story. Hakuna atakayepiga story hapa, wote watafundisha kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Wangapi wananipenda? Wangapi wanafikiri ninasema mambo ya kuponya sio kuua? Sikiliza Bwana, tuliambiwa, tumeagizwa hapa tufundishe. Kama hatutafundisha ole wetu. Narudia kanisa, kama hatutafundisha ole wetu. Amen. Tuko pamoja. Sasa nina pointi zangu kama 4, alafu nifungue kongamano hili. Nikiingia kwenye utangulizi. Nisikilize. Nisikilize. Swala la kuamka usingizini na kuinua viwango na kupandisha juu katika kuvuna halina mjadala. Halina mjadala kwa kila aitwaye Mkristo, kwa kila aliyeokoka, hasa katika nyakati hizi na majira tuliyo nayo. Unajua, niangalie tu huko Umoja wa Mataifa wamepitisha chata. Wamepitisha chata ya kwamba kila raia wa dunia, niangalie, kila raia wa dunia atakuwa na kitambulisho cha dunia. Niangalie tu, kila raia wa dunia atakuwa na kitambulisho cha dunia, cha dunia. Hiyo inalenga nini? Inalenga one government. Sema amen. Inajenga serikali moja. Niangalie tu. Na hicho kitambulisho ndicho kitakachompa kibali. Niangalie, kitampa kibali kwa kila jambo. Kwenda hospitalini, kitambulisho cha raia ya dunia. Kwenda benki, kitambulisho. Kununua chochote, kitambulisho.
Kama huna kitambulisho hicho, nasema kama huna kitambulisho hicho unafungiwa nje. Sema halo, halo. Na walipoitengeneza ile wakamalizia kwamba one world government and one religion. Halo, huyu mwenzetu papa mwenye kofia kubwa, nao hawa wameshaanza kutengeneza dini moja, na imeshakuwa na kanisa la kwanza Ujerumani pale. Sema ebe. Wana juhudi ya kuunganisha dini zote ziwe dini moja. Sasa kwa hiyo mwenye masikio na asikie na atafakari ya kwamba majira na nyakati zikoje. Sema kinachoshikilia mambo yote ni kanisa. Halo. Na kama hakukuwa na kanisa wakati ule kama wa Nuhu ungeshatokea. Maana katika dunia sasa hivi dhambi imezidi ile wakati wa Nuhu iko mara 100. Wakati wa Lutu dhambi ilikuwa, lakini sasa ni zaidi, ni zaidi. Njoo mitaa ya huku Mwananyamala, huku Kinondoni mpaka Sinza, uelewe kwamba tuko mahali pabaya. Na kama si kanisa, hasira ya Mungu ingekwisha kuwaka. Na kama si damu ya Yesu katika madhabahu ya mbinguni, hasira ya Mungu ingeshafanya nini? Ingeshawaka. Sema amen. Kwa hiyo nisikilize mpendwa, tumesoma maandiko kuhusu agizo la Bwana Yesu. Ni agizo la Bwana Yesu, anatuagiza sisi wanafunzi wa Yesu. Ukishaokoka unaingia kanisani, unaitwa ni mwanafunzi ambaye hutakaa ugraduate. Sema amen. Hapa Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake ambao walikuwa chuoni kwa miaka mitatu. Sema miaka mitatu walikuwa chuoni. Sasa alitaka kuwahitimisha, alitaka kuwahitimisha. Sikiliza alikwambie, akawaambia sasa mnakwenda kuondoka muwe mitume. Miaka mitatu niliyokaa na nyinyi imetosha. Sasa mtaondoka, mtakuwa mashahidi wangu. Sasa mtaondoka, mtatangaza neno langu la wokovu. Sema amen. Pigie Bwana makofi mengi. Piga makofi mengi. Hujachoka kama mimi. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Au kama nguvu zako zimepungua tuelewe. Idara ya uinjilisti hamjafanya vibaya sana, maana ningewaita kwamba nguvu zenu zimepungua. Mpaka sasa so good. Amen. Kwa mji wa Dar es Salaam, mchungaji Tambikeni, kwa mji wa Dar es Salaam so far so good, kwa mahudhurio kama haya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sikiliza niendelee. Umelala vya kutosha wewe ambaye ushuhudii. Umelala vya kutosha wewe ambaye una mikutano ya Injili, umelala sana. Wewe ufungui makanisa, umelala sana. Na sasa ni wakati wa kuamka. Wakati wa kuamka. Nilipokuwa mchungaji mdogo sana, siku moja askofu wangu Mhiche wa jimbo akanipigia simu, Massawe uko wapi? Umefungua makanisa mangapi? Nikamwambia askofu, askofu unasema nini? Mimi kanisa dogo nitafungua makanisa wapi? Akaniambia, nisikilize mchungaji, wanaozaa sana ni matajiri au maskini? Jibu mwenyewe. Maana walisema maskini raha yao moja iko pale tu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa, nenda Manzese, nenda hiyo mitaa hiyo, ukalinganishe na kule Oysterbay na kule Masaki, watoto wangapi utawakuta mtaani? Kwa kuwa wanasema starehe yao ni moja tu. Akaniambia unabidi uzae. Neno lile lilinishtua sana. Hata mimi kanisa dogo nizae lilinishtua sana. Natoka siku ile sijalala. Nasema sijalala. Sijalala. Na kesho naenda huku, huku naenda huku. Huku Mkange huku kuelekea kule Sadan kununua uwanja wa kufungua kanisa kwa ajili ya section ya kule. Pigia Bwana makofi.
Naenda na mafuta yangu mwenyewe na gari langu mwenyewe, na nitanunua uwanja kwa pesa yangu mwenyewe. Sema amen. Tunapomtumikia Bwana, tunamtumikia kwa nguvu zote. Tunamtumikia kwa nguvu zote. Mali zetu, nguvu zetu, akili zetu, uweza wetu. All we invest in the Lord for his sake and for his glory. Sisi tuishi kwa sababu ametupa neema ya kuishi. Amen. Amen. Tuko pamoja. Kongamano tupo. Tumeitwa na Bwana. Twende na tusitukae. Nitakwambia matokeo ya kukaa. Matokeo ya kutokuzaa mtini ulikauka. Matokeo ya kutokuzaa mtini ulilaaniwa. Wewe unachagua laana. Mimi kamwe sitakaa nilaaniwe. Sema amina. Sema amina. Na jimbo langu tumenunua uwanja kule Kilindi. Sema Kilindi. Kuna wachawi kule, kule kuna wachawi wa kutosha. Uwanja tumenunua na matofali nimefetua mimi mwenyewe kwa pesa zangu. Tunaanza kujenga mwezi ujao. Sema amen. Watu wa Kilindi punga mkono. Kilindi ni kwa Wazigua. Sema Wazigua. Na wale ukitaka kuelewa nenda kule uelewe habari za kule. Nenda huko ukaelewa habari za kule Uziguani. Lakini jimbo limenisaidia, tumenunua uwanja na kwenda kujenga kanisa kule. Nimeshafetua matofali. Amen. Yaani unataka Mungu asinibariki? Kuna anayepanda asivune. Kongamano kuna mtu anapanda asivune. Hauwezi kupanda usivune. Kubarikiwa nitabarikiwa. Sema amina. Twende pamoja. Nisikilizeni niwaambieni tu. Nimepata fursa hii na wewe uko mbele yangu. I want to change. Nataka watu wabadilike. Nataka watu wawe na mwamko. Nataka watu wawe na uamsho wa kumvunia Bwana matunda. Mimi nalipenda kanisa langu. Nalipenda, wameshanizoea. Nikisema leo tunakwenda Mpwapwa, wako pamoja na mimi. Nikisema leo tunafanya hivi, wako pamoja na mimi. Wameshazoea. Wala siwaambii kutoa sadaka 5 kwa Jumapili moja, siogopi. Hata ungekuja tena nasema na nyingine inakuja hapa, tunaye mgeni, nileteni sadaka, na wanatoa kwa raha. Mtumikie Bwana pasipo kuangalia hali. Utavuna, mwambie mwenzako utavuna. Tunavunaga. Mimi nimepanda maeneo mengi Bwana, tunavunaga. Wachungaji oye. Wachungaji oye. Ukifika wakati wa kuvuna, juzi juzi nilikuwa navuna maparachichi kule Mafinga. Ukifika wakati wa kuvuna inakuwa raha, lakini wakati wa kupanda mara unaambiwa mbolea hii, mara unaambiwa dawa hii, mara unaambiwa weka samadi, mara unaambiwa hii hii hii, mpaka unakata tamaa. Siku moja nikamwambia mzee Kalinga, mchungaji, nataka kuuza shamba hilo. Akasema unataka kuuza mgodi wa dhahabu? Sikiliza nikwambie, mwambie mwenzako changamka, anza kupanda. Kwa Bwana mwambie inalipa. Kwa Bwana inalipa na change inafanya nini? Acha kulala usingizi. Hujamshuhudia hata bibi yako, bibi tu nyumbani hajaokoka, na unaenda kumuona kila mwaka. Una faida gani duniani wewe? Bibi mwenyewe hujamshuhudia, babu yako mwenyewe hujamshuhudia, shangazi yako mwenyewe hajui kama umeokoka, lakini kila mwaka unakutana naye. Tunaishi katika ulimwengu wa giza. Halo, naona wengine wameanza kunichoka, kwa hiyo nimalize na mimi na akili. Nilikuwa mwalimu wa sekondari, ninajua wakati watu wanaanza kusinzia na kuchoka, najua. Pointi ya kwanza niliyo nayo ukiacha utangulizi ni hii. Kumbuka kwamba swala la kumvunia Bwana ndilo lililozaa kanisa. Nisikilize na kufundisha. The church has been created, born out of evangelism.
Kanisa linazaliwa kwa Injili. Sasa kama kanisa linazaliwa kwa Injili, kanisa linakuwa maintained na linaendelezwa kwa Injili hiyo hiyo. Point ya kwanza, jua hilo. Ukiona kanisa limepunguza katika Injili, elewa that is a dying church. Kanisa lisilohubiri Injili, kanisa lisiloeleza neno la wokovu, that is a dying church. Kwa kuwa kanisa lilizaliwa kwa Injili, linakuwa maintained kwa Injili na linaendelezwa. It is developed by evangelism. Pigie Bwana makofi mengi. Wachungaji mpo eh? Wachungaji mpo eh? Kama wewe hamna injili kwako ni adimu, that your church is a dying church. Watu wanadhani kuhubiri injili ni fashion. Si fashion. It's not a fashion. It's not a fashion. Ni wito wa kudumisha kanisa, ni wito wa kuliinua kanisa, ni wito wa kuliendeleza kanisa. Evangelism. Piga makofi kwa Bwana. Utajua basi, amua wewe. Amua wewe ambaye unatafuta hela za kununua gari badala ya kutafuta hela za injili. Unatafuta hela za kununua suti badala ya kutafuta hela za kuhubiria injili. Pointi ya kwanza nimemaliza. Kanisa lilianzishwa kwa injili. Utasoma kitabu cha Matendo mlango wa pili wote. Bwana Yesu alikuwa ameanza injili kwa kuwaita wanafunzi wake, akawa nao yumkini around 120. Lakini kanisa lililoanzishwa na mitume lilianzwa na injili ya Petro pale Yerusalemu. Piga makofi kwa Bwana. Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakifanya nini? Wakiokolewa. Na waliokolewa siku ile yumkini watu 3,500. Soma Matendo ya Pili mlango wa pili. Haleluya, haleluya. Pointi ya kwanza imekwisha. Pointi ya pili, kuhubiri injili ni agizo. Hilo ni agizo. Mathayo 28:19 mpaka 20 ni agizo. Katika maswali ya agizo yako namna hii, niangalie, aidha unafanya agizo au ufanye agizo. Na niangalie nikwambie matokeo yake yako mawili. Aidha unapokea baraka za kufanya agizo au unalaaniwa kwa kutokufanya agizo na unapata adhabu. We have to be accountable to the instructions of our Lord Jesus Christ. Lazima tuwajibike kwa yale tuliyoagizwa tufanye. Halo, nipungie. Nipungie. Isaya alinibariki sana zamani. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Put God first. Mweke Mungu mahali pake pa kwanza, na wewe jiweke mwisho, atakuinua akuweke juu. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo kuhubiri injili ni agizo. Na mwisho, pointi ya mwisho, kumvunia Bwana mavuno kwa kiwango kikubwa ndilo agizo lililoagizwa. Wakati huu alikuwa anahitimisha darasa la wanafunzi. Niangalieni wachungaji. Kanisa ni darasa la watumishi, sio washirika wa kukupa pesa uwe tajiri. Wale wako ni watumishi wa Mungu. Wafundishe, waandae. Tunaona tunapowafundisha kwenye vyuo hivi vya kupanda makanisa, alafu ninawapokea mimi askofu, alafu ninawatuma. Ninafanya nini? Wakishakomaa katika Ukristo, hao wamekomaa, ni watumishi wa Mungu. Sema amen. Waache waende shambani. Halo, waache waende wapi? Usiwang'ang'anie. Akikwambia mimi nataka kwenda kufungua kanisa Singida, mwache aende. Usimng'ang'anie ukasema wewe mbona ndio una fungu la kumi kubwa kuliko wote. Hapana, akienda Mungu ataleta 10. Ikumbuke pointi ya tatu, wajibu wa kuwaleta watu kwa Yesu ni endelevu. It is ceaseless. It is a continuous process.
Which will last forever. Insofar as the world is in and Christ has not come back, kuhubiri injili kutaendelea. Halo? Halo? Alafu huu wajibu endelevu una malipo, malipo chanya au malipo hasi. Kumbuka hilo bana. Kumbuka hilo bana. Pale Yerusalemu walifanya kidogo kiburi. Walifanya kiburi, Mungu aliachilia adha juu ya kanisa. Wakakaa kanisani, wao wanaabudu tu. Mchungaji, usikosee. Ukasema sisi mwaka mzima tunaabudu tu, hatuwaleti watu kwa Yesu, utapigwa. Alafu kama una uwezo usifanye kamkutano kamoja tu cha kusema nifanye kimoja tu ni mplease Mungu. Hapana, Mungu anakujua uwezo wako. Ni wa mikutano 10, sema amen. Nasema ni wa mikutano 10, fanya 10. Kwa hiyo kila mtu kwa kadri ya neema aliyonayo, kwa kadri ya neema aliyonayo afanye kazi ya kuvuna mavuno. Sema amen. Mungu ameahidi neno moja, usiogope. Niangalie, usiogope. Nasema usiogope. Amesema nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Sema amen. Askofu, nikifanya kinyume na neno la Mungu ninavuna laana. Sasa fanya, ninapomaliza, fanya kazi ya Mungu kwa uweza wako wote, na ufanye kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Amen. Ili usilaaniwe, maana amelaaniwa aifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Muulize mwenzako, unafanya kwa ulegevu, unafanya kwa nguvu? Muulize tu, mwambie aidha umelaaniwa au umebarikiwa. Simama, simame juu. Sasa watu mlioko hapa, iweni hodari katika kulitii agizo la Mungu. Iweni wajasiri katika kumvunia Bwana mavuno. Uwe mjasiri. Njoo unione mimi ninavyoshuhudia, uende na mimi uone. Uone. Nikimpita tu namwangalia hivi, namuita. Tena namuita anakuja kwa heshima, maana ananiona mtu mzima, namuita njoo. Njoo, mbona unaondoka? Namuuliza, binti, unajua kwamba Yesu anarudi? Unajua kwamba Yesu anaokoa? Namwangalia, unajua hilo? Umesha kuokoka? Dakika 10 nimeshamhubiri, nimemaliza. Bwana asifiwe. Nangojea mwingine. Uwe jasiri. Siogope watu, hata kama bosi wako ni mkubwa. Nilipokuwa bandarini nilihubiri bandari yote. Sikujali mkurugenzi mkuu wala aliye mkurugenzi mdogo wala manager. Nilikuwa bandarini, nilihubiri bandari yote. Nilikuwa napitisha trucks kila mahali, sikujali. Sema amen. Kwa hiyo fanya kazi ya Bwana. Muda ni huu. Wakati utakuja itakuwa ni jioni. Usiku utakuja huwezi kufanya tena. Lakini wakati ulio hai, wakati una nguvu, mwangalizi, mchungaji, kiongozi uwaye yoyote, fanya kazi ya Bwana. Kuna malipo, kuna malipo na kuna faida. Sema amen. Kikubali na kutii mema ya nchi yako. Huhitaji kuombewa mema ya nchi, hapana, yapo tu. Huhitaji kampeni yoyote ya kupata pesa, pesa zipo. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, zitakuja mpaka wakati mwingine utashtuka, hizi pesa zote zangu. Lakini ukikubali na kutii, ukikubali na kumwamini Mungu na kumwishia Mungu na kutenda yapasayo, umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Funge macho. Baba Mungu, asante kwa maneno niliyonena hapa. Haikuwa kwa uweza wala kwa nguvu zangu, nimenena kama ulivyonijalia. Walioko mbele zangu wanaofahamu, wanaoweledi, wanao uwezo, tumia maneno haya kama itakupendeza. Geuza mioyo ya watu, geuza nia zao, wapate kukuishia na kukutumikia, na ndiposa baraka zako zinawangoja. Bariki binti huyu, bariki mama huyu, bariki kijana huyu, mbariki mtumishi wako huyu mchungaji, bariki mwangalizi, mbariki yoyote aliyesikia. E Bwana, kwa kuwa wewe unazo baraka, kwa kuwa wewe ni mweza wa yote. Amen.
Baada ya neno hilo fupi, namshukuru Mungu aliyeniwezesha. Achukua fursa hii sasa kama askofu wa jimbo hili kutangaza kwamba kongamano hili zuri, la kwanza uamsho, la pili kuinua viwango vya kumvunia Bwana, limefunguliwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen.